Pili, unalia nini mama?
Machozi yanatoka.
Machozi yanakutoka. Pole, usilie. Usilie mtoto mzuri, sawa eh? Haya. Maskini. Mtazamaji wa DTV, karibu tena kabisa katika kipindi chetu pendwa kabisa ambacho tunaleta watu wenye changamoto mbalimbali na wanakuja hapa wanasaidiwa. Leo jamani, nimekuja nyumbani kwa kina Neema. Ehe, na nimekuja nyumbani kwa kina Pili hapa, kama unamuona Pili, mashallah amependeza na hijabu lake, ameniambia nimnunulie hijabu lingine. Pili, ujambo?
Jam.
Amkie.
Shikamoo.
Marahaba, unaniambia nikununulie nini?
Juba.
Juba lingine. Nitakununulia juba lingine kwa sababu umependeza, nitakuwa nakuletea juba lingine, sawa? Nimepigiwa simu jamani na Neema kuniambia hali ya mtoto wake Esther imekuwa mbaya, imekuwa mbaya zaidi, na hali pia ya michango kwake imekuwa mbaya. Neema sometimes ananipigia simu analia, nikamwambia usilie, ndo changamoto za maisha hizi unazopitia. Kikubwa ni kumuomba Mungu tu akuwezeshe, kwa kuwa hapo unapokaa hata kodi haijaisha, chakula unakula kidogo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini niseme tu jamani, tangu nimemtangaza Neema nimetumiwa hela na mtu mmoja tu, akaniambia Fabi, chukua hii hela kampe Neema, itamsaidia hata kula, na ni hela ndogo tu jamani. Amenitumia mtu mmoja tu hela hiyo, akaniambia Fabi, mpe hii hela Neema, itamsaidia kula. Hakuna mwingine tena aliyenitumia. Jamani, tunaomba tuendelee kumsupport Neema. Hali yake ni ngumu, hali ya watoto wake ni ngumu. Mtoto wake huyu wa mwisho huyu Esther, kama mnamuona, alienda hospitali juzi, amewekewa hiki kidude cha kupumulia. Kwa sasa hivi anapumulia na mashine akienda hospitalini, kwa sababu upumuaji wake ni hafifu sana, anapumua kwa shida sana. Kwa ina maana hiki kidude unachokiona cha kupumulia. Na akaambiwa na hospitalini Neema kwamba harudi na kipimo kile kifaa, si ndio?
Ndiyo.
Kile kifaa kipoje kile kifaa
Hicho kifaa wanatumia kuchomekea hapa kwenye mashine yao, afu ndo wanatumia gesi.
ambacho umeambiwa urudi nacho hapa nyumbani?
Yaani nirudi nacho hapa nyumbani.
Yaani wamekwambia hicho kifaa ukinunua uwe nacho nyumbani.
Ninunue niwe nacho nyumbani, na pia sana sana kinahitajika niwe naenda nacho kule.
Hospitalini. Na hicho kifaa wamekwambia gharama yake shilingi
6,000.
6,000. Kwa maana una hicho kifaa kina kipoje?
Hicho kifaa ni kadude tu kadogodogo tu, yaani kama hiki kinini cha pili.
Ndio kina nini ndani?
Ndani yake mle sijui kilichomo, ila ndo anachukua huu mpira huu
Tuoneshe funuko, nyanyua juu watu waone.
wanauchomeka katika hicho kifaa.
Mpira huu wa kupumulia. Si ndio?
Alafu mtoto wanamvisha ile dude.
Wanamvisha yule la
Tupo hivyo anavyomfanyia.
Okay. Kwa anakuwa anapumulia hivyo.
Hivi ndo
Okay, mtazamaji wa DTV, kama unavyomuona hivi ndo anavyofunguagwa yule mdogo Esther. Ndo anafungua hivi, tangia juzi alikuwa anapumulia na hii mashine kwa sababu hali yake ilikuwa sio nzuri. Lakini hapa ndo nimepigiwa simu na mamake kuambiwa hali ya mfungue hii, au simwekee jamani, simwekee sio vizuri. Toe. Niko naonesha tu watazamaji wa DTV kukuambia hali ya watoto wa Neema sasa hivi, hali ya huyu mtoto wake mdogo inamsumbua, ndio inampelekea kumchanganya Neema. Ndio maana akaniambia Fabi, na matatizo ndugu yangu sasa hivi nawaza mambo mengi. Nikamwambia jikaze, pambana, na ulivyotoka na watoto umetoka nao mbali, na hakika Mungu atakusaidia, usikate tu tamaa. Kwa hiyo hali iliyofikia sasa hivi ni hii. Na isitoshe huyu mtoto mdogo amepewa na kidude cha pumu. Nadhani kwa wale ambao watu wanatumia wanaumwa magonjwa ya pumu, hiki kwa ina maana mtoto ana kupumua kwake ni shida, mpaka amepewa sasa kidude hiki cha pumu. Hiki ni kwa ajili yake, si ndio?
ndio.
Na kimeisha hiki.
Kipo.
Hiki kipo. Kwa ina maana waga wanampulizia.
Asubuhi na usiku mara mbili.
Mtoto mdogo jamani.
Yaani anachoma mdomo afu nampulizia kwa ndani, kwa hiyo kuna kama moshi unatoka unaingia ndani.
Ya, naijua kwa sababu hiki ni kuna watu ambao wengi nilikuwa natembea nacho pia walikopo Wanatumia hiki kidude, kwa nakijua. Jamani mtazamaji wa DTV, tulikuwa tunashughulikia masuala yetu ya bima. Bima zetu kama unaziona hizi hapa. Bima zote mbili za watoto hawa wawili, Esther na Pili. Bima zao hizi hapa. Kwa hiyo cha msingi hapa bado kurenew hizi bima. Haya, ngoja sasa tuongee na mama kwa sababu niko hapa tu introduction kuambia hali ya humu ndani jinsi ilivyo. Jamani, michango ni midogo sana. Michango ni midogo sana. Tumsapoti Neema ili tu tuweze kumuokoa. Maana sisi tukimshika mkono ndo tutamfanya Neema tena aendelee kuwa nasi, tutamfanya pia Neema naye awe na furaha. Sio siri, amepungua Neema kwa mawazo, amekonda kama mnavyomuona, amepungua kwa mawazo. Alinipigia simu akaniambia, kaka, mimi nahisi kufa kufa tu. Nikamwambia usife Neema, kwa sababu ukifa watoto wako watabaki na nani? Wewe ndo unawamudu. Na hapa nimwambia watoto hawa wangekuwa huyu Pili hana tatizo la aina yoyote, tungekusaidia Pili, tungemchukua tungempeleka sehemu yoyote tu, Pili angekaa, angebakia na huyu Esther. Lakini Pili naye ana tatizo, watu wengi waliwezi tatizo lake, nadhani mnamjua, sehemu ya haja kubwa hana, na maana yeye kila kitu anatolewa ubavuni. Hapa ubavuni hakuna mtu yoyote atampelekea mtoto na tatizo kama hili akamkubali kuishi naye. Kwa sasa hivi kikubwa, mizigo yote, shida zote anamalizia mama yake. Mama yake ndo anamhudumia, mama yake ndo anamfanyia kila kitu. Kwa watazamaji wa DTV, naomba tuendelee jamani kusupport watu wetu, tuwasaidie. Tutakavyowaleta hapa watu jamani, na nitakuwa na furaha sana mimi kuona watu wanasaidiwa. Leo nilikuwa na ziara na watu ambao walitoka nchi za nje, wakapitia baadhi ya watu wangu, wakawapa vyakula. Kwa hiyo hata kwa Neema huko tulikuwa hatujafika, lakini baadhi ya sehemu ambayo tulikuwa tunaenda za karibu karibu, wamepitia watu wakawapa vyakula. Kwa na kusihi mtazamaji wa DTV, tuendelee kusapoti watu ambao wanawaleta hapa hapa kupitia DTV. Neema, habari yako wewe?
Salama.
Mzima kabisa.
Mzima.
Kwanza pole na changamoto zote. Ulinipigia simu ukaniambia unajihisi kufa kufa. Nini tena tatizo?
Maisha magumu tu, mambo mazito.
Watoto wanakuchanganya?
Mtoto bwana wanichanganye, sababu kuumwa kupo tu, maana hata mimi naweza nikaumwa ghafla, isipokuwa nashukuru ana bima anatibiwa, ila hela ya kula sina. Yaani kila kitu imekuwa shida, umeme nadaiwa, maji nadaiwa, hela ya taka nadaiwa. Halafu nataka kusemaje? Na lingine kuhusu hizi bima zinanipa shida kidogo. Nilipigiwa kule vituo vya bima kule
Kuhusu masuala yale ya nani ya NIDA.
ya NIDA, wanadai nipeleke namba ya NIDA, mambo yamebadilishwa. Kwa hiyo natakiwa NIDA. Sasa NIDA hiyo sina cheti cha kuzaliwa, na nikitaka nipate NIDA mpaka niende na cheti. Na katika cheti natakiwa kitambulisho, na kitambulisho sina.
Kitambulisho cha nini?
Kitambulisho cha mpiga kura
Kitambulisho cha mpiga kura.
sina. Kwa hiyo nimeambiwa kama sina hivyo vitu natakiwa nitoe 50,000 ili nipate cheti, kama cheti niweze kwenda NIDA kule. Bila hivyo nimepewa mwezi mmoja bima zitafungwa.
Waliokuambia utoe 50,000 ni kina nani?
Waloniambia nitoe 50,000 hapo Taifa, wilaya ya Taifa hapo wanapotolea vyeti vya kuzaliwa.
Ndio wamekwambia hicho. Utoe 50,000. Nini Pili?
Naumia hapa.
Unaumia wapi? Haya basi kaa hapa, utaumia tena. Kaa mtoto mzuri. Inauma sana.
Sasa hivi akikaa analia tumbo linauma.
Sasa hivi akikaa tumbo, sasa hivi ukikaa tumbo ina nini?
Inauma.
Tumbo linauma. Utapona sawa? Sawa? Utapona ili uende shule. Si unatamani kwenda shule? Haya, utapona utaenda shule sawa?
Na sasa hivi akitembea anashikilia tu hapa. Yaani muda wote keshakuwa kama mlemavu wa kushikilia hapa. Hapa panamuuma ubavuni na muda wote analia tu tumbo linauma, kwa sababu umri unazidi kusogea, kwa huu mpira una nini huu hapa anapojisaidia hapa muda wake unaenda unaisha.
Maisha.
Kwanza anatembea sasa hivi anachechemea, sio kawaida yake alikuwa akitembea vizuri. Anachechemea alafu analia tu tumbo linauma, muda wote anashikilia tu hapa. Mpaka baadhi ya watu wananiuliza huyu mtoto ana shida gani? Mimi siwaelezi. Sasa siku moja Huyu mama mwenye nyumba kanibana, kanikuta kwa namuogesha na kaniuliza huyu mtoto vipi? Ikabidi tu nimueleze ukweli, sababu ilitokea shida kidogo hapa. Akawa amemwambia mpangaji mwenzangu huyu ambaye natumiaga simu yake. Amemwambia huyu mama Pili siku hizi sio mtu wa kukaa nyumbani. Kwa hiyo kama sio mtu wa kukaa nyumbani ni heri tu angekuwa amenipa kodi ya miezi miwili ningemwambia ahame. Kwa vile nishakula hela zake siwezi nikamwambia. Yule akamuuliza kwa nini? Akasema mtu mwenyewe bwana hafanyi usafi. Yaani shida inakuja kama sipo, kama hivyo sipo ndo sifanyi usafi. Nikiwepo usafi nafanya kama kawaida, na jana ndo nimemaliza zamu. Kwa kama hivyo sipo, yani anadai mimi nimekuwa tu mtu wa kutoka toka muda wote situlii. Kwa hiyo masuala ya usafi nakuwa sifanyi. Kwa hiyo kidogo akalalamika. Kwa hiyo nikamueleza changamoto ya wanangu hii. Kama binadamu mwenye kuelewa alielewa, ila ndo waliniambia usafi naendelea kama kawaida, hata kama natoka hapa saa 10 nafanya kwanza usafi, hiyo saa 10 ndo najua kuondoka. Ndo nilivyoambiwa.
Ndo changamoto hizo kwenye nyumba za kupanga. Ukitaka kuishi vizuri, jenga chako, ndo utaishi vizuri. Cha msingi fata tu kanuni zao, kile ambacho wanataka ufanye wewe fanya, usikeuke hata kimoja. Kikubwa tu ni kufuata kanuni zao. Majibu ya pili hospitalini wamekwambiaje kuhusu kidonda chake? Kwa sababu umri unaenda na hiyo sehemu umesema inamwanza kumuuma kwa sababu ya imekaa muda mrefu sana. Wamekwambia majibu gani walivyoenda kumcheki?
Yaani kwanza mimi naomba Mungu tu hawa wanangu wapone. Sababu kwanza wananipa mawazo. Japokuwa watapona ila watachukua muda.
Pili, unalia nini mama?
Machozi yanatoka.
Machozi yanakutoka. Pole, usilie. Usilie mtoto mzuri, sawa eh? Haya. Maskini. Pili jamani analia, anasema machozi tu yanamtoka.
Nimeambiwa kidonda chake ndani kinaendelea vizuri, isipokuwa kuna kidonda kwa huku juu huku wanakihitaji kipone kile kidonda, kishapona ndo atamziba ubavuni, ila mpaka mwakani
Ndio kidonda kinapona.
ndo hicho kidonda kitapona. Kwa sasa hivi nakuwa namrudisha baada ya wiki au wiki moja kliniki, wiki mbili kulazwa, wanamtanua ile njia ili isiendelee kuziba. Mpaka hicho kidonda kitakachopona, sababu hii awamu waliomfanyia si walifanya manini, wali marudio. Mara kwanza si walimtengenezea njia ikaziba. Mara kwanza walitengeneza vizuri tu, lakini mara ya pili wamechana kabisa, mchano mkubwa kabisa. Kwa ule mchano tundu la walilotengeneza liko pembeni na ule mchano umejitenga. Kwa ule mchano huwa hauponi, kuna dawa nimepewa na mpaka paka. Kwa hiyo inachukua muda na dawa yenyewe imeisha, inaitwa Mupirocin. Na niliambiwa ikiisha nanunua, inauzwa 10,000.
Inauzwa shilingi?
Hapo nje hapo kuna pharmacy. Nilienda kuuliza ndo nikaambiwa ndo hiyo bei, lakini bei ndo hiyo hiyo.
Haya, sasa kwa nini si una bima yako au si unachukulia dawa kule kule kwenye bima?
Kama ikiisha niko nyumbani inabidi ninunue, lakini kama ikiisha niko hospitalini nachukua, kama nimelazwa naenda bima kule nachukua, aiza nimeenda kliniki nachukua, lakini kama hivi nipo nyumbani nachukua nyumbani nanunua.
Hakuna ile maduka ya dawa ambayo anatumia bima? Hakuna.
Sijui kama yapo, ila ya dawa sijui kama inapatikana maduka hayo. Na famasi kubwa ni hela. So bima. Mimi najua kuna hospitali binafsi ambazo natumia bima ambazo kidogo waga zinamsaidia zinasaidia saidia wakiumwa naenda na bima yao hiyo. Lakini ile nilienda kuuliza haipo.
Haipo.
Ipo pale Charambe Magengeni pale.
Tunakuja kwa Esther. Hili tatizo la huyu tushalijua. Esther, kwa nini Esther amefikia sasa wakati anaanza kupumulia mipira hii? Kwa nini? Tatizo ni nini haswa?
Huyo Esther Huyu Esther huyu walimparesheni moyo. Walivyomparesheni moyo wakadai moyo unaendelea vizuri, wakadai aendelee na dawa. Kwa hiyo zile dawa naendelea nazo, ila kwa sasa hivi zimeniishia, mpaka siku nikimpeleka kliniki ndo nitapewa zile dawa za moyo. Sababu alivyomparesheni moyo walidai hawezi kumwachisha dawa ghafla tu, hali yake ya moyo ulikuwa ushatanuka, ushakuwa mpana, kwa hiyo hawezi kuachisha dawa ghafla tu, inaweza ikaleta madhara mengine. Kwa hiyo dawa natumia. Na pia tumejitokeza tena tatizo la pumu. Pumu sikatai alikuwa nayo toka alivyozaliwa. Moyo alikuwa nao na pumu alikuwa nayo. Ila ile pumu ilikuwa haijitokezi kivile, lile tatizo la moyo ndio lilikuwa linajitokeza. Sasa walivyotibu ile tatizo la moyo, tatizo la moyo linaendelea vizuri, ndio ile pumu sasa imejitokeza rasmi. Kwa hiyo sasa hivi kuna muda tu kuna dalili zinamtokea, zikishamtokea hizo dalili anapumua kwa shida, anahema kwa shida. Kama siku zile hapa ulimkuta vile anahema vile alikuwa na
Vile mpaka nikakuuliza mbona mtoto anahema hivi?
sasa baadaye kesho yake ndo nikampeleka. Nilivyompeleka kule walidai wanilaze ndani ya siku 3 aendelee kupumulia gesi. Mimi nikamwambia mimi sina hela ya kula huko hospitalini, naomba tu msinilaze, ila kama kuna dawa ya kumsaidia sasa hivi msaidie. Ndo akanituma hiki kifaa. Kuna mdada alikuwa amenitumia pesa 20,000, nikakinunua hiki kifaa. Pesa ile nyingine ikanisaidia kula na wanangu, ndo imeniishia sasa, hata sina. Kwa hiyo hiki kifaa ndo akamwekea kwenye gesi kikamsaidia yule mtoto. Kikamsaidia yule mtoto. Alipumulia ndani ya masaa 4. Baada ya hapo wakaniambia kuna dawa inatiwa humu. Alipumulia ndani ya masaa 4, baadaye wakaniambia tunakuruhusu kama uhitaji tukulaze. Kwa hiyo wakaniruhusu, wakanambia hali ikiwa mbaya kutokana hiyo 6,000 sijaipata ya kununua hicho kifaa kingine, hali yake ikiwa mbaya inabidi hivi vitu niwe natembea navyo, hata kama hali yake ijawa mbaya, ila kwa muonekano wa huyu inaweza ikaamka mahali popote na sehemu yoyote na muda wowote. Kwa hiyo nikaambiwa hiki kitu natembea nacho, nikishaenda nacho kule kama hali imekuwa mbaya wanamwekea, anaendelea kupumulia gesi, ila kila ninapoenda nisikiache. Alivyopumulia gesi baadaye nilivyoruhusiwa nikapewa dawa hii na nyingine za kumwekea mapuani za kumdondoshea na za maji. Kwa hiyo zile za maji zimeisha, ile imebaki hii ya pumu na hiyo ya mapuani. Sababu hilo tatizo huwa anashindwa kuhema, mapua yanajaa mafua, anashindwa kuhema, ni kiufupi. Kikohozi kinakuwa kimembana, yani pumzi inakuwa haitoki. Kwa hiyo ile gesi inamsaidia kupumua na pia hii dawa inamsaidia vile vile. Ndio hivyo. Ila sasa sijajua hili tatizo litaishaje, hili la moyo, hili la pumu, sijajua.
Pumu mara nyingi watu wengi nawajua mimi wanasemaga pumu haiponi. Ila sijui, ngoja tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndiye ndo anayepanga, tutajua kwamba hii pumu itaisha au itaendelea, sawa?
Sawa, ila nashukuru walivyompa hizo dawa sasa hivi kidogo afadhali.
Inamsaidia
Ile hali aliyokuwa nayo mwanzo imepungua, ipo lakini imepungua.
pungua.
Kulialia, kuhema ovyo, ile kubana mapafu kumepungua.
Na hapa umesema nyumbani unasaidiwa, unadaiwa nini na nini?
Hapa nadaiwa umeme 10,000, nadaiwa na hela ya maji, na hela ya taka, afu na hela sina, yani sina. Ndio hivyo.
Jamani mtazamaji wa DTV, jamani hebu tunaomba tuchangie jamani Neema. Ukiwa na 1000, 2000, 3000 tumsaidie jamani ndugu yetu Neema hapa. Anapitia nyakati ngumu sana. Watoto wake wote ni changamoto. Yaani watoto wake wote ni changamoto. Tuseme hata mmoja angekuwa na afadhali. Ndio maana naumiza sana kichwa. Kuna wakati watu wanasema hivi Neema ajitahidi afanye kazi, sijui nini, haiwezekani jamani. Neema na watoto wadogo hapa wote wanaumwa. Hakuna hata ndugu wa karibu eti Neema. Hakuna hata ndugu wako wa karibu anaweza akaja akakusaidia jamani.
Yaani mimi ninaye mama yangu. Yaani upande wa kwetu kabisa kizaa baba ni story.
Upande wa kwangu mimi kizaa baba yangu, kwanza simjui tokea nimezaliwa. Cha pili mamangu hata nikimwambia nipeleke huwa hataki. Sijui tatizo ni nini mama hataki mimi nipajue kule nyumbani. Na pia mamangu mimi sasa hivi anaishi na baba mwingine. Kwa hiyo yule baba ana ndugu zake. Hao ndugu zake ndo wapo ukaribu na mimi. Kwa ndo mimi ndo najua ndo ndugu za wa baba yangu, kwa sababu kule mimi siwajui. Isipokuwa sasa hawa ndugu wa huyu baba hawana ushirikiano ule wa karibu na mimi wa kusema waje wanisaidie, sababu nishapigiaga baadhi ya watu nikaambia waje wanisaidie, hata hivi ninavyokuwa nalazwa na watoto wawili huku na huku nashinda kujigawa. Huyu ana hali mbaya, huyu ana hali mbaya, na wote natakiwa mimi mwenyewe niwakizi wale watoto. Nashindwa. Kwa hiyo hakuna hata mmoja, kila mtu ananiambia sasa hivi mimi nalima, sasa hivi niko busy na kazi hivyo. Na mamangu mimi hawezi kuja huku, mamangu ana watoto wadogo, hawezi kuja.
Changamoto jamani, mtazamaji wa DTV, kama unasikia hivyo, changamoto juu ya changamoto. Kwa kama tukiamua tu kumsaidia Neema, tumsaidie tu Neema jamani. Kama unaamua jamani, naamua mimi nimsaidie Neema, tumsaidie jamani, tumchangie Neema. Kwa na 1000, 2000, 3000 tuma hapo. Usiishie tu kuangalia hii habari ukaishia juu kwa juu. Ukiangalia ukituma hata 1000 yako, mnaangalia labda watu 1000. Ukituma 1000 1000 ni 100,000, hiyo inamsaidia Neema. Yaani usione 1000 ni kubwa, ione kwako ni kubwa sana kwa kumsaidia Neema. Kwako unaweza kuiona hii 1000 kwangu ni ndogo, lakini kwa Neema ni kubwa, anapitia changamoto kama sasa hivi hana hata hela ya kula. Haya, mimi nimeirusha habari yake, nimekaa wiki nzima. Alinirushia hela ni mmoja tu tena, itabidi tu alipie labda umeme na maji, inayobakia endelee kufanya mambo yake mengine, masuala ya kula. Kikubwa watazamaji wa DTV, na hii ni shilingi 30,000. Nampa Neema hapa, ndio kiasi ambacho nilitumiwa na watu, hiki hapa. Nampa Neema shilingi 30,000. Mtu alinitumia 33,000 akaniambia Fabi mtumie Neema. Kwa nikaona mimi siwezi nikamtumia, nikasema nitapanda juu, nitapanda gari, nitakuja mpaka hapa. Na tatizo la Neema alivyoniambia kuhusu mtoto wake huyu mdogo Esther kuanza kupumulia mashine, nikaanza kuogopa, nikasema jamani, Neema sasa hivi naye tutaanza kumkosa na mawazo. Kwa kikubwa tunakukabidhi Neema hizi, wewe mwenyewe utaangalia, utashika, utaamua mwenyewe, utalipa umeme sawa, ila umeme muhimu, lipa umeme mradi ukae kwa amani na maji sawa, inachobakia utakula na watoto sawa, eh? Mungu atakubariki, mimi naamini Mungu atafungua milango ya riziki, watu wengine watajitokeza hapa, atakusaidia sana Neema.
Sawa, wabarikiwe waliojitolea. Mungu awazidishie.
Amina.
Ndio hivyo.
Mtazamaji wa DTV, mimi naona tuishie hapa. Nimeongea na Neema muda mrefu sana hapa, nimeongea naye. Kwa kikubwa ni kuendelea kumsupport Neema na kitu chote. Nikija nikuletee nini mtoto mzuri? Pili,
Nyumba.
juba. Jamani hilo juba limeng'ang'aniwa kama hili au rangi nyingine?
Manga nyingine.
Kubwa kubwa au dogo dogo?
Kubwa.
Mbona hujaniambia zile nguo nilizokuletea zilikupendeza? Kweli? Ulipenda ipi?
Miwili.
Ulipenda nguo mbili? Kweli? Mbona sijakuta sasa umevaa? Nyenyo basi kichwa tukuone.
Kaoga kavaa hizo sasa hivi.
Leo ulivaa? Ulivaa eh? Haya bwana, sawa. Na mimi nitakuja kukuchukua siku moja nikupeleke kwetu ukasalimie, si ndio? Au tuondoke sasa hivi? Eh?
Baadaye tuondoke tukasalimie watu.
Nasemaje?
Muondoke mwende mkasalimie.
Tuondoke tukasalimie watu. Unataka twende kwetu? Haya, twende basi kwetu. Si unajiandaa tunaondoka wote? Jiandae basi tunaondoka wote, mtoto mzuri, sawa eh? Mwambie mama akuvalishe. Nguo gani unataka leo uvae upendeze twende wote?
Rangi rangi.
Ya rangi rangi. Mama anaijua. Haya sawa, nenda kachagua huko kwenye begi afu tuondoke hapa mtoto mzuri. Sawa Pili eh? Haya.
Mtazamaji wa DTV, hapa nilikuwa naongea na Pili mwenyewe ameng'ang'ania maskini juba juba. Kwa hiyo nitajitahidi kwa mtu yote jamani atakayeona bwana hii Fabi na kutumia ile kamnunulie juba na Pili nitaenda kumnunulia juba. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji tuendelee kumsupport Neema, anapitia mazingira magumu sana kama unaona hali yake ilivyo. Nimekuonesha mtoto wake Esther ana pumu, anatumia kidude cha pumu ambacho hiki hapa anatumia Esther, mtoto mdogo yule, Esther mdogo kabisa. Alafu pia hali yake ikawa ngumu zaidi, akaanza kupumulia mipira. Kama unaona hichi kidude ambacho naye pia amepewa Neema, awe anakaa nacho nyumbani, kwamba hali yake ikizidi kuwa ngumu amwekee hiki aendelee kupumua na hiki. Kwa maana Neema sasa hivi ana mitihani mikubwa sana. Kwa watazamaji wa DTV, tuendelee kumsupport Neema, tuweze kumsaidia kumvusha na hii hali ambayo aliko nao sasa hivi. Endelea kuwa nami kupitia hapa pa DTV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa pa DTV, kwa sababu mambo ndo kwanza yameanza. Jamani, harakati ndo kwanza imeanza sasa hivi. Ni kazi tu kazi. Ikitoka kazi na kuja kazi nyingine. Kwa hiyo tuendelee kusupport. Mnavyozidi kusaidia watu zaidi na kuwa support, ndo mimi ninavyozidi zaidi kuwaleta watu wenye changamoto zaidi kupitia hapa pa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwenye Instagram napatikana kama Fabian Kisaka, TikTok Fabian Kisaka. Until next time.